Wananchi wilayani Mbozi mkoani Songwe wametoa salamu za masikitiko kufuatia kifo cha aliyekuwa mkuu wa wilaya hiyo, huku akimkumbuka kwa mazuri aliyoyafanya enzi za uhai wake. Hii ni taarifa ya Dickson Kapungu kutokea huko.
Wananchi mbalimbali wamefika katika ofisi hizi za mkuu wa wilaya ya Mbozi kumuhani aliyekuwa mkuu wa wilaya hii marehemu Bi Esther Mahawe ambaye alifariki, na hapa wananchi wengi wanaeleza namna walivyoishi enzi za uhai wake.
Mkuu wa wilaya alikuwa ni mlezi kwenye wilaya yetu, na pia mkuu wetu wa wilaya ni mama ambaye alikuwa akitupa maelekezo mazuri, lakini alikuwa ni mtu wa hekima, busara na ni mvumilivu kwa mambo mengi. Kwa hiyo sisi tumepata pigo, lakini serikali na nchi tumepata pigo kwa ujumla. Tuwatakie familia faraja.
Basi tulikuwa tumeguswa na huu msiba na kuumizwa sana kwa sababu ya ukaribu tuliokuwa naye. Kiukweli nitoe pia pole kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kumpoteza kiongozi shupavu, kiongozi jasiri na msema kweli ambaye alikuwa haogopi lolote, kwa kuwa alikuwa anajua analolifanya kwa nchi yake, lakini pia kwa halmashauri yetu ya wilaya ya Mbozi. Kwa tumeumizwa sana na hili.
Hakika kifo hiki kimenigusa personally, lakini pia kama wilaya tumeguswa sana, kwa sababu kimsingi mama amekuwa ni mshauri ambaye hakuchoka kushauri. Tutamkumbuka kwa mengi. Ametusaidia kutuvusha katika songo mbingo nyingi, mambo mengi. Kwa mfano maafa yalipotokea alikuwa ni mtu wa kwanza kufika kuwapa pole na hata kuwasaidia watu kwa kadri awezavyo kama mkuu wa wilaya. Kwa kweli tumepoteza hazina.
Kutokana na mahusiano ya kiongozi huyo, halmashauri ya wilaya ya Mbozi imetoa gari kwa wananchi wanaohitaji kwenda kushiriki mazishi yanayotarajia kufanyika jijini Arusha siku ya Jumatatu tarehe 20 mwezi huu wa kwanza.
Msiba huu si wa kwao tu peke yao na Arusha, bali na sisi Wanambozi tumeguswa na tumeumizwa sana na pengo hili ambalo limepatikana baada ya mwenzetu Mheshimiwa Esther Alexander Mahawe kututoka. Na sisi kama halmashauri ya wilaya ya Mbozi na viongozi kwa ujumla au utaratibu umeandaliwa ambapo tunatarajia kuwa na gari ambayo itawabeba wale watakaokuwa wanahitaji. Tutakuwa na basi moja ambayo inatarajia kuondoka hapa siku ya Jumapili.
Mimi ni Dickson Kapungu wa EATV Songwe.
Asante Dickson Kapungu kutoka Songwe, na tutoe pole kwa wakazi wa huko, lakini pia Watanzania wote kwa kumpoteza kiongozi huyo. Tuelekee Mbeya ambapo kutokana na uwepo wa mlipuko wa ugonjwa wa kipindupindu.